Kipindi fulani kulikuwa kuna matatizo yalitokea.
Mm. Kweli.
Sawa? Ilikuwa ni ugomvi kati ya Lady Jay Dee na kituo cha redio.
Yeah.
Kwanza nataka uniambie kwa nini ulichagua kuwa upande wa dada. Alafu cha pili nataka uniambie ilikugharimu kiasi gani au ilikusaidia kiasi gani?
Kuchagua upande wa dada
Ndio.
yani kwa sababu ilikuwa niko na, yani tunakaa tuko wote. Alafu
Ni rafiki yako.
alafu kingine ni kwamba kwenye kusaidiana, alafu inafika kipindi sasa
Mtu ana matatizo.
mapinduzi fulani mnataka kuyafanya. Kwa hiyo lazima dada, ngoja niingie kwa upande wa dada, kwa sababu alikuwa anataka mapinduzi fulani ambayo yeye alikuwa anayataka. Na support lazima itoke kwa watu wa karibu, ndo waonyeshe kwanza support. Athari ilionipata ndo kama hizo. Natengeneza zile mega mix zangu zile za DJ Choka, kama ma DJ wengine wanaofanyaga. So zile nazo nilivyokuwa nazitengeneza, unapeleka redio unashangaa new. Peleka redio. So nikabushi, nikaona sasa ngoja niendelee na mambo mengine. Kwa hiyo mpaka sasa hizi ni vitu viko tu studio, lakini nimekausha kwanza hadi niweke mambo sawa alafu.
Habari rafiki yangu, mtazamaji mzuri sana wa MkasiTV. Ambacho unatakiwa kufanya kupitia channel yetu ya YouTube, tafadhali bonyeza hicho kibatani chekundu ambacho kimeandikwa subscribe ili mimi na wewe tuendelee kuwa karibu zaidi. Karibu sana. Utaweza kujiangalizia video ambazo pengine hukuzipa attention ama zilikupita tu kwa sababu ulikuwa na mambo mengi sana kama unga ngano wa kufanya. Kila siku tutakuletea kitu kipya ambacho kilikupita kwenye channel yetu ya YouTube ya MkasiTV. Si swala la kukosa kabisa.